Republic of Burundi, Republic de Burundi, Republic of Burundi. Hii hapa. Ni raia wa Burundi, ni mwananchi wa Burundi, ametoka Burundi kuja nchini Tanzania, Dar es Salaam, kumfata Mr. Pimbi kukabidhi kitu ambacho amekuja nacho, na amekuja na picha ambayo imechorwa Mr. Pimbi.
Picha ndo hiyo hapo mtazamaji, kama mnavyoona imetoka Burundi hiyo. Bwana Mr. Pimbi, how do you feel?
Kwa kweli I'm very proud, I'm very very proud. Najisikia faraja kubwa sana. Wapo watakao kupenda, wapo watakao kuchukia. Na anayekuchukia anakuchukia kwa sababu yeye ni shabiki wa Harmonize. Kwa sababu Mr. Pimbi ni mzee wa kunyoka, ni mzee wa fakti. Akikosea Diamondplatnumz mimi napiga siangalii. Akikosea Rayvanny mimi napiga siangalii. Yoyote yule mimi napiga. Kasolo.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Habari ndugu wa Tanzania, ndugu zangu waandishi wa habari, tumekutana hapa kwa lengo moja tu. Huyu mnayemwona hapa ni mwananchi wa Burundi, ni raia wa Burundi na makazi yake yako Burundi, anaishi Burundi. Nilipokea simu ilikuwa ni majira ya saa 2 saa 3 ya simu yake. Nikapokea simu kwamba bana, mimi ni fulani natokea Burundi, ni shabiki yako na kukubali sana, lakini nimekuja na zawadi yako ambayo kwa mwanzo sikujua ni zawadi gani na sijataka kwanza kumuuliza sana ni zawadi gani. Unajua huwezi kumuuliza mtu umekuja na zawadi gani? Hapana. Lakini nilipofika kuonana naye ndo nikagundua ni zawadi ya aina gani, na mimi nikaona binafsi kama Mr. Pimbi sio vyema nipokee na nyinyi ndugu zangu msipate kujua na waandishi wa habari wapate kujua, lakini huyu ametoka kwao Burundi. Basi watakaopata fursa ya kutazama waliompa baraka za kuja huku nao wapate kujua kwamba kumbe yule ndugu wetu aliyetuaga anakwenda Tanzania kwa ajili ya kumkabidhi picha Mr. Pimbi amefika salama salimini. Huyu hapa nadhani kwa kabla hatujaendelea zaidi ajitambulishe, alafu baada ya kujitambulisha sasa tutafungua picha alafu mambo mengine yataendelea.
Salama.
Karibu sana Tanzania bwana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu na nyinyi pia nashukuru.
Sawa bwana, Watanzania wanatamani sana kufahamu kitu gani ambacho kimekuleta hapa.
Kwanza mimi jina langu Dieudonne Nduwayo, naishi Burundi, mimi ni Murundi. Kitu ambacho kimenifanya mimi nitoke huko niliko ni kwa ajili ya upendo na heshima kwa Mr. P, mzee wa busara, mzee wa fakti. Tunamfuatilia sana kule kupitia PTV Tanzania, Mpengo TV na vinginevyo. Wanafanya kwanza, hongera, mnafanya vizuri sana. Mama watoto, mke wangu alisema ukimkosa yule ni mtu mkubwa, labda msafiri, huenda amekwenda nje ya nchi, upitie mtu anaitwa Pweleza, utamfuata kule. Sijui ya kwamba amefanya kazi PTV. Sasa hapo napata bahati na baraka kubwa na heshima kubwa kumuona aliyenifanya mimi nitoke huko niliko. Nimekuja kwanza nimejipanga miaka 3 ambayo imeisha, ikashindikana, mara nakosa pesa, mara mke wangu kalazwa hospitali, ila nimeshukuru leo mwaka huyu nimeanza vizuri na mkabidhi picha. Lengo langu ni kumuonyesha ya kwamba kule si mimi peke yangu, mataifa kule wanakupenda, wanakuheshimu, wanakukubali. Na mimi nampenda, namheshimu, namkubali sana kupitia busara zake, fakti zake, ni comedian anafanya vizuri sana kwenye vipindi vyake, na mwaka ameufunga vizuri kule Zanzibar, tumeona mashow. Mke wangu kaniita, njoo uone, njoo uone, njoo uone Mr. Pimbi, njoo uone amekiwasha kule Zanzibar.
Mke wako alikuita?
Ndiyo, njoo uone kwenye simu, njoo uone ma interview. Kweli mwaka ameufunga vizuri, anafanya kazi nzuri. Kweli nashukuru sana kumuona na nyinyi washukuru. Asanteni. Kilichonifanya mimi nije nikafunga safari kumkabidhi picha inaonyesha upendo na heshima, na kule si mimi peke yangu, mataifa kabisa najua kwamba nakubali na anamheshimu mzee wenyewe.
Kwa hiyo kule Warundi wote wanamkubali Mr. Pimbi, wanafuatia zile fakti zake.
Kabisa, tunazifuatilia mara kwa mara kwamba huku Tanzania waandishi wa habari sio watu wamewaambiwa, wanafika pale wanakupa habari kamili na tunazipenda sana.
Wale watu ambao wanamtukana Mr. Pimbi, wewe unajisikiaje?
Wale sina neno la kuambia, ila namuomba kwa unyenyekevu, kwa heshima zake awasamee tu.
Hawajui ya kwamba wanamaanisha nini. Sisi tunajua muhimu gani taarifa ya hapa Afrika Mashariki and in Africa kwa ujumla, hata dunia nzima, kote zote za dunia ninajua kwamba zinahitaji, zinatumia busara zake, ya kwamba natumia busara zake zinafanya kazi mbili, kukosoa na kujenga.
Kwa hiyo Hizo busara zake na fact.
Yeah.
Sasa watazamaji wangetamani kuona hiyo zawadi ambayo imekufanya wewe ufunge safari kutoka Burundi kuja kumtafuta Mr. Pimbi na umkabidhi zawadi. Mr. Pimbi kama ana jambo hapa.
Kabla sijafungua zawadi, Kabla sijafungua zawadi, nataka Watanzania waelewe na wajue kutofautisha baina ya hao wakina Baba Levo wapiga kelele, wakina Mwijaku na Mr.
Kabla kabisa.
Pimbi. Hii ndio tofauti. Huwezi kumuona mtu anatoka nje ya nchi ya Tanzania anafunga safari kwa ajili ya kumtafuta Mwijaku, Baba Levo na watu wengine. Mtu anatoka nje ya nchi Burundi kuja kumtafuta mtu mwenye akili zake, fakti zake na busara zake.
Burundi
Yes.
Akiwa ameaga na familia.
Ameaga na familia na nchi imempa baraka zote kwamba bana nenda kamtafute Mr. Pimbi. Kwa niwaambie ndugu zangu wakina Baba Levo, wakina Mwijaku, acheni kelele. Kelele hazina msaada katika maisha. Busara ni kitu ambacho kinaishi miaka 100.
Sio noisy.
Sio noisy. Noise haina mpango katika maisha. Wamwige Mr. Pimbi. Leo nimeletewa picha, imesafiri, imevuka mpaka boda.
Boda.
Kusafiri ni jambo la kawaida ujue, lakini mtu kuacha shughuli zake, kuacha mambo yake yote, kuitelekeza familia yake kwa muda kadhaa, kuja kwako wewe Mr. Pimbi kukukabidhi picha, tena ametoka boda Burundi, Kigoma, Kigoma Dar es Salaam. Safari ya Dar es Salaam Kigoma tu Dar es Salaam siku 3. Amefika hapa. Unataka nini? Unajua wapo wanafiki ambao watasema tumetengeneza. Naomba vyeti vyako.
Hii Wazi kabisa, ni
Naomba vitambulisho vyako. Hey, wapo watu mimi nawajua. Mr. Pimbi ni muongo, anatengeneza kiki hapa Jamhuri ya Muungano wa nani?
ndo tarehe ya kuingia Wa Burundi.
Republic of Burundi, Republic de Burundi, Republic of Burundi. Hii hapa. Ni raia wa Burundi, ni mwananchi wa Burundi, ametoka Burundi kuja nchini Tanzania, Dar es Salaam, kumfuata Mr. Pimbi kukabidhi kitu ambacho amekuja nacho, na amekuja na picha ambayo imechorwa Mr. Pimbi. Mimi sitaki kujua picha ikoje, inafananaje, vyovyote itakavyokuwa, picha mimi nitaipokea kwa mikono miwili, na mimi nataka nikwambie hiki kitu ni kikubwa sana kuliko kitu chochote ningekipata. Mimi niseme nitakuja kuongea kwa niaba yako, lakini niwaambie ndugu zangu, Niwaonye ndugu zangu na kina Mwijaku, sisi wote ni Watanzania, sisi wote wa Afrika Mashariki, sisi wote watoto wa Afrika.
Waonye.
Lazima tupeane upendo. Huwezi kuwa wewe Mr. Pimbi unatema madini tu, alafu unaona manufaa ya madini unakaa kimya, hutaki kuwaelimisha wenzangu. Nawaambia ndugu zangu kina Baba Levo, Mwijaku, Dr. Kumbuka na wengine, igeni mfano kwangu Mr. Pimbi.
Watakubali, lakini akina Baba Levo watakubali fakti zako?
Wakubali wasikubali, kuna muda utafika maji yatakaa shingoni, yatasogelea pua, utasalenda tu.
Kwa hiyo Baba Levo atanyoosha mikono juu, Mr. Pimbi bwana, mimi nimesalenda.
Sio yeye, hadi kaka yangu Eti Baba.
We.
Namwambia kakangu Eti Baba, pangilia mistari vizuri. Mmoja wa watu ambao hako wiki sana kwenye kuongea kaka yangu Eti Baba. Nataka nimwambie kaka yangu Eti Baba, umeona busara za Mr. Pimbi, umeona fakti za Mr. Pimbi, watu wanakata mawimbi, watu wanavuka boda, country to country, region to region, hadi Dar es Salaam kuja kumwona Mr. Pimbi. Sio mchezo baba. Burundi tu Kigoma, Kigoma tu Dar es Salaam, ni mikoa mingapi mtu anaivuka? Amebeba picha hii, ameishikilia, hata kuchanika isichanike. Naomba tufungue.
Fungue picha jamani, mtazama.
Sio mnachukulia poa na sio vitu vidogo hivi.
Watu waache mbengele.
Mama mnaacha mbele taratibu. Picha imetoka mbali.
Taratibu ndugu yangu Mburundi, Picha imetoka mbali sasa. Unaona mtazamaji, kama mnavyoona picha sasa inafunguliwa ya jamaa ambaye ametoka Burundi. Anamletea Mr. Pimbi. Mr. Pimbi kama mnavyoona na jamaa yule pale anafungua picha ili tuweze kuona yaliyomo yamo, au sio? Imekuwaje?
Mzee wa busara katuna hapo.
Mzee wa busara.
Mzee wa busara katuna. Tuifungue sasa. Tuifungue.
Sawa sawa. Mambo hayo kama mnavyoona mtazamaji, the president CEO of Pimbi Empire unafanya vizuri na kukubali mwamba. Picha ndo hiyo hapo mtazamaji, kama mnavyoona imetoka Burundi na jamaa mwenyewe aliyoleta picha ndio hiyo. Bwana Mr. Pimbi, how do you feel?
Kwa kweli I'm very proud, I'm very very proud. Najisikia faraja kubwa sana. Hii picha Imechora, yani mtu amechora. Na imechorwa kwa siku ngapi ndugu yangu?
Siku tatu.
Picha imechorwa kwa siku 3, imagine. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni jambo la kujivunia. Binafsi kama Mr. Pimbi, hiki sio kitu kidogo. Usuna naelewa? Ni kitu kizito sana. Mtu anatoka nchi jirani kama Burundi, anavuka boda, anavuka mikoa kibao, anakuja kutafuta Mr. Pimbi mpaka anakupata. Kwa mimi niseme tu nashukuru sana kwa support yako ndugu yangu. Nashukuru sana kwa hii zawadi yako, na mimi nikwambie tu mawe yatakuja kila siku. Mawe hayatapungua. Mimi nitaendelea kupiga mawe kila siku. Nina vita kubwa sana, lakini vita hii kwangu, kwa sababu ya upendo wenu watu kama nyinyi, ninaweza kushinda vita dhidi ya watu ambao wameanzisha vita dhidi ya Mr. Pimbi. Nitapambana nao, nitahakikisha wanatoka jasho na damu na wanasarenda.
Sawa.
Picha hii hapa, the President CEO of Pimbi Empire. Unafanya vizuri na kukubali.
Mambo hayo unyama unyamani.
Mambo mazito from Burundi jamani. Asanteni sana se.
Sawa, bwana Burundi picha ndio hiyo tumeshaiona ndugu yangu.
Nashukuru.
Sasa unawaambia nini Watanzania?
Watanzania kwanza ni kuwashukuru, wanyonyesha moyo wa kunielekeza pita hapa na hapa. Ndiyo, ni watu ambao wana upendo, wana moyo wa kizalendo. Nawashukuru sana. Pili, namshukuru tena kunipa nafasi, ni mtu mkubwa, sio mtu ambaye unampata hapa na hapa, ni mtu mkubwa. Yani nashukuru kwa heshima zake, kwa kweli nakushukuru sana kunipokea. Heshima uliyonipa kweli nitaitunza vizuri, nitaendelea kuheshimu, nitaendelea basi kusikiliza interview zako, busara zako, fakti zako, mashow zako kali, yani kila kitu fresh.
Sawa, bwana sisi nashukuru sana Mr. Pimbi tayari ameshaona picha yake, lakini pia watazamaji wameshaona kitu ambacho umekileta, sababu wengi walikuwa hawajui kitu ambacho kimefungwa humo ndani, kumbe ni picha.
Ndio, ndio mheshimiwa mtangazaji.
Kwa hiyo bila shaka watazamaji watatoa maoni yao hapo chini, comments zitadondoka hapo chini kwa kitu ambacho kimeonekana hapa.
Kweli. Ndiyo.
Nashukuru sana bwana.
Namshukuru, nina neno moja namwambia, hapa tumeandikia ni vyeo vyake, ni vyeo vyake, yani wa mzee wa busara, wa mzee wa fact, and they will always be the president CEO of Pimbi Empire because
Okay.
Thank you very much.
your sentences are always correct and you have interesting dream.
Thank you very much.
Nakushukuru sana.
Wewe ni Mrundi lakini unaongea Kiingereza. Mara nyingi Warundi wanaongea Kifaransa.
Ndio, kule natumia Kifaransa na Kirundi ya kwamba hivi najitahidi na hata pia busara zako na interview za Mbengo TV, PTV nasikiliza tu. Na mashow zako nilizifanya Zanzibar nilisikia tangu mwanzo hadi mwisho. Ndio, zilikuwa kali na umejaza ukumbi, yani umeamsha hivi wakalala.
Ni ulikuwa ni uwanja umejaa Zanzibar.
Kweli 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 umejaza. Wewe ni mkubwa sana.
Sasa wewe umeshawahi kuona Baba Levo akajaza uwanja ule?
Sijawahi.
Mwijaku umeshawahi ona akajaza uwanja ule?
Sijawahi kabisa.
Dr. Kumbuka, uwanja ule wanajaza watu wachache sana.
Hamna. Ukweli.
Kwanza ni diamondplatnumz, anafuata Rayvanny, anafuata Harmonize.
Yes.
Nje hapo hakuna hata kina Mario hawawezi kujaza kiwanja nilichokijaza mimi. Ni support yenu na baraka za Mungu. Kwa nguvu ya Mungu nimeweza kuyafanya haya na nitaendelea kufanya zaidi ya haya. Asanteni sana kwa support. Nashukuru sana, kuna mambo mazito na mengine makubwa makubwa yanazidi kuja. Endeleeni kunisupport Mr. Pimbi. Asanteni sana mashabiki wa Mr. Pimbi. Wale mnaonipenda, wale mnaonichukia, mimi nasema tu asante kwa sababu kwa namna moja ama nyingine huwezi kupendwa na kila mtu. Wapo watakao kupenda, wapo watakao kuchukia. Na anayekuchukia anakuchukia kwa sababu yeye ni shabiki wa Harmonize.
Yeah.
Wewe unamsema vibaya Harmonize. Wewe yeye ni shabiki wa diamondplatnumz. Kwa wakati huo umemsema vibaya diamondplatnumz kwa sababu Mr. Pimbi ni mzee wa kunyoka, ni mzee wa fakti. Akikosea diamondplatnumz mimi napiga siangalii. Akikosea Rayvanny mimi napiga siangalii. Yoyote yule mimi napiga. Kasoro mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Mama anaupiga mwingi sana na huwezi kumsema.
Kweli.
Unapata wapi nafasi ya kumsema mama yetu wakati anaupiga mwingi?
Hamna. Kweli.
Mama, endelea kuupiga mwingi na sisi, mimi kama Mr. Pimbi natambua kama unaupiga mwingi mama yetu, endelea kuuchapa mwingi. Tuko pamoja na wewe na mimi Mr. Pimbi niko pamoja na wewe mama yangu. Asante sana.
Nashukuru sana Mr.
Nashukuru sana.
Sasa tafuteni sehemu kidogo mpige picha na Mburundi bwana, au sio?
Bwana PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ, au sio?